Salamu alaikum tena. Kuna hali inatupata kawaida kwamba wewe ni mgonjwa lakini unalazimisha kwamba unataka kufunga. Kiislamu unaambiwa na aya za Qurani zinasema kwamba ukiwa mgonjwa saumu yako haisihi, saumu yako haikubaliki. Sasa Mwenyezi Mungu amesema na Mwenyezi Mungu anasema kwamba dini haijakuja kuchokesha binadamu ama kumsumbua binadamu, imekuja kusahilisha maisha ya binadamu. Sasa wewe kama ni mgonjwa, daktari amekwambia wewe lazima utumie dawa yako saa fulani, na lazima ujichunge, na lazima upate chakula ya kutosha, ama mama ambaye anamnyonyesha mtoto wake maziwa, ama mama ambaye ako katika hali za siku zake ambaye haruhusiwi pia kufunga, anasema mimi nataka kufunga. Hizi hali ambazo Mwenyezi Mungu amesema haruhusiwi kufunga, Mwenyezi Mungu anajua ni kwa sababu mwili ya binadamu inakuwa iko katika hali dhaifu na haitakani kuchokeshwa na kulazimishwa na kunyimwa baadhi ya vitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikwambia ukiwa mgonjwa usifunge, yani upumzike, na ukifunga saumu yako haikubaliki, inabidi baada ya Ramadhani tena ufanye nini? Ufunge. Lakini sio kwamba wewe mwenyewe ndio pia unaenda unaamua kwamba mimi ni mgonjwa kesho sifungi. Unatakiwa kwamba uende kwa mtu ambaye anajua kwamba hii ugonjwa ni ugonjwa kweli, inahitajia kupumzika saumu ama vipi. Sio kila mtu atakwambia na sio mwenyewe utajiambia usifunge. Salamu alaikum.